Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Waheshimiwa marais wastaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na marais wastaafu wa Zanzibar, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, na hapa naomba nitambue uwepo wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa marais wengine wastaafu, marafiki wa hayati Rais mstaafu Benjamin Mkapa ambao wamejiunga nasi kwa njia ya mtandao, Mama Anna Mkapa, familia, marafiki pamoja na kina mama wake wa viongozi waliokuja kumuunga mkono Mama Mkapa, waheshimiwa mawaziri mliopo, wenyeji wetu Mheshimiwa Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa taasisi za kimataifa mliopo, Dr. Adelina Kimambo, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya taasisi ya Benjamin William Mkapa, Dr. Ellen Mkondi ya Senkoro, afisa mtendaji mkuu wa taasisi ya Benjamin William Mkapa, viongozi wengine wa serikali mliopo, viongozi wa asasi mbalimbali za kiraia, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa, siku zote inakuwa vigumu sana kuzungumza mwisho, na hasa baada ya wazee wote hawa kuzungumza. Nimewasikiliza kwa makini wale wote waliofanya kazi na kumfahamu kwa karibu zaidi Mheshimiwa hayati Rais mstaafu Mzee Mkapa. Ni watu wenye kumfahamu na wamefanya naye kazi kwa karibu zaidi, kwa hiyo wamezungumza yote kuhusu Mzee Mkapa. Kwa kifupi, wamemwelezea Mzee Mkapa kama kiongozi aliyekuwa na maono makubwa, jasiri, shupavu, imara, mpenda maendeleo, mwanadiplomasia nguli, mwenye kutaka kuona matokeo na mtetezi walionyimwa haki. Nakubaliana na hayo yote. Mimi pia nimebahatika kumfahamu hayati Rais Mkapa. Naweza kuthibitisha kuwa yote yaliyosemwa na walionitangulia kuzungumza ni ya kweli. Mzee Mkapa alikuwa mtu wa kipekee sana. Mara zote ilikuwa ukipata fursa ya kukutana naye na kuzungumza naye, utaondoka ukiwa umevuna mambo mengi. Hakuwa mchoyo wa taarifa wala kukupa maarifa. Alikuwa mtu mwenye haiba ya mamlaka na kujiamini. Alikuwa mwenye ufahamu mkubwa na busara nyingi, na hayo yote amejidhihirisha kwenye ustadi wa maandiko yake mengi. Kwa hakika yaliyoelezwa hapa yanathibitisha umuhimu wa kuandaliwa kwa kongamano hili. Hivyo basi naishukuru na kuipongeza sana taasisi ya Benjamin William Mkapa kwa maandalizi mazuri ya kongamano hili na kwa kunialika pia. Kabla ya kuingia ukumbini, nilipata fursa ya kuzunguka na kuona kidogo kazi zinazofanywa na taasisi hii, na ni kweli kazi kubwa imefanyika chini ya uongozi wa afisa mtendaji mkuu Ellen Senkoro na mwenyekiti wa bodi Dr. Adelina Kimambo. Kwa bahati nzuri wote ni wanawake, na kama tunavyojua chini ya uongozi wa wanawake hakiharibiki kitu. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, nina uhakika nitakuwa sijaongeza chumvi nikisema kitabu cha historia taifa letu hakiwezi kukamilika bila kuwepo sura nzima itakayomweleza hayati Rais Benjamin William Mkapa. Na hii sio tu kwa sababu alikuwa rais wetu wa awamu ya tatu, lakini pia kutokana na mageuzi makubwa aliyoifanyia nchi yetu. Sote tunafahamu jinsi ambavyo wakati wa uongozi wake Mzee Mkapa Alisimamia mageuzi makubwa ya kiuchumi nchini. Miongoni mwa hatua kubwa alizochukua ni kutoa fursa kubwa zaidi kwa sekta binafsi na kukaribisha uwekezaji kutoka nje. Hatua hizi zilisaidia kuongeza mapato ya serikali toka shilingi bilioni 331.2 mwaka 1995 hadi kufikia shilingi trilioni 2 mwaka 2005. Aidha, Mzee Mkapa alifanikiwa kupunguza deni la taifa kama ilivyosemwa hapa karibu kwa nusu, kutoka asilimia 143.7 tulikuwa tukidaiwa ya pato la taifa mwaka 95 hadi asilimia 60.7 mwaka 2005. Na hii iliwezekana baada ya Mzee Mkapa kwa kutumia uzoefu wake wa diplomasia kuzishawishi taasisi za kifedha za kimataifa na nchi wahisani kusamehe madeni waliokuwa wanatudai kupitia mpango wa HIPC uliosimamiwa na Benki ya Dunia na Shirika la Fedha la IMF. Hii pia ilisaidia nchi wahisani na taasisi za kifedha za kimataifa kurejesha uhusiano na nchi yetu au imani, kurejesha imani na nchi yetu na hivyo kuanza tena kutupatia mikopo na misaada. Vile vile Mzee Mkapa ataendelea kukumbukwa kwa kujenga mifumo imara ya kitaasisi ya serikali, na wote tumesikia hapa kutoka kwa Balozi Sefue, lakini pia kutoka kwa Rais mstaafu kaka yetu Kikwete, mambo ambayo ameyafanya. Na kwa ufupi ni kwamba alianzisha taasisi nyingi. Wale waliokuwepo wakati huo tunakumbuka slogani yake ya kodi kwanza. Na kwenye mikutano tulikuwa tunaitana halo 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 ya Mkapa, kodi kwanza. Na kwa maana hiyo alianzisha TRA, lakini pia PCCB, taasisi ya kupambana na rushwa, lakini pia kama ilivyosemwa TASAF, TANROADS, Baraza la Taifa la Uwezeshaji, TNBC, Baraza la Biashara la Taifa, Mkurabita, Shirika la Bima au Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, Tume ya Kupambana na Ukimwi na mengi, taasisi nyingi ambazo wengine walizitaja hapa. Taasisi hizi zipo mpaka leo na zinaendelea kutoa huduma na kuchochea ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Ni hakika ni katika kipindi chake Mzee Mkapa ndipo mkakati wa kukuza uchumi na kupambana na umaskini mkukuta, sera mpya ya mambo ya nje pamoja na dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2020 mpaka 25 ilipitishwa. Hii inaonyesha kuwa mbali na kuangalia matatizo ya wakati huo, Mzee Mkapa alikuwa pia na maono ya kuangalia mustakabali wa nchi yetu kwa nyakati za mbele zaidi. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, mchango wa Mzee Mkapa haukuishia kwenye mipaka ya nchi yetu, bali pia nje ya Tanzania. Alishiriki kikamilifu katika kuifufua Jumuiya ya Afrika Mashariki, akichukua kijiti kutoka kwa Mzee Mwinyi, Mzee Ruksa. Aidha, alitoa mchango wake wakati wa kugeuza iliyokuwa Umoja wa Nchi Huru za Afrika OAU na kuwa Umoja wa Afrika AU mwaka 2001, na hali kadhalika kwenye mchakato wa kutafuta amani ya Burundi uliopelekea kusainiwa kwa mkataba wa amani na maridhiano wa Burundi kwa mwaka 2000. Zaidi ya hapo, Mzee Mkapa alitoa mchango mkubwa kwenye ujenzi wa ofisi za makao makuu ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC pale Gaborone nchini Botswana. Wakati akikabidhi uwenyekiti wa SADC mwaka 2004, baada ya kuona wafadhili wanasuasua, Mzee Mkapa alitoa wito na wazo kwa nchi wanachama kutoa michango kuanza ujenzi wa ofisi hiyo. Naye aliahidi na alitangaza kwamba Tanzania itachangia dola 500,000 katika mchango huo. Wakuu wa nchi nyingine za SADC baada ya kuona umadhubuti wa Mzee Mkapa waliunga mkono wazo hilo na michango iliendelea. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, sambamba na hayo, sifa nyingine kubwa ya Mzee Mkapa ni uwezo wake mkubwa Wa kuhimili au kutoogopa mijadala ya kimataifa. Na hapa kuna mifano mingi. Sote tunakumbuka miaka ya 1990 na mwanzoni wa miaka 2000 kulikuwa na vuguvugu kubwa la kupinga masuala ya utandawazi au globalization. Na baadhi ya watu wakiwemo baadhi ya viongozi walitumia fursa hiyo kujipatia umaarufu. Mzee Mkapa yeye hakufuata mkumbo, badala yake alijitokeza hadharani kutetea utandawazi na kueleza kwa nini tunapaswa kuupokea. Na katika hili alifanya kazi kubwa mbili. Moja, kuelimisha wananchi kuhusu umuhimu wa utandawazi ndani ya nchi yake, na pili, kutumia uzoefu wake wa kidiplomasia kuieleza dunia kuhusu umuhimu wa kuwa na utandawazi unaojali maslahi ya makundi. Hii ndiyo iliyopelekea Mzee Mkapa akateuliwa kwa mwenyekiti mwenza wa tume iliyoundwa na Shirika la Kazi Duniani ya kushughulikia masuala ya utandawazi, akishirikiana na Mheshimiwa Tarja Halonen aliyekuwa rais wa Finland. Aidha, kama ilivyoelezwa mapema hapa au tulivyomsikia Mheshimiwa Tony Blair, waziri mkuu wa zamani wa Uingereza, alikuwa mwenyekiti mwenza na Mzee Mkapa kwenye kamisheni kuhusu masuala ya Afrika. Zaidi ya hapo, Mzee Mkapa alikuwa mwenyekiti wa kamisheni ya kushughulikia masuala ya nchi zinazoendelea, yani South Commission. Kupitia ushiriki wa Mzee Mkapa kwenye vyombo hivyo, sauti ya Afrika au sauti ya nchi za Afrika na nchi zinazoendelea iliweza kusikika kwa sababu sauti yake ilikuwa nzito. Niseme pia kwamba mimi binafsi pia nimewahi kushuhudia uwezo wa Mzee Mkapa kwenye masuala ya kimataifa. Kama tunavyokumbuka mwaka 2001 baada ya kutokea machafuko kule Zanzibar chini ya uongozi wakati ule Zanzibar ikiongozwa na Mheshimiwa Rais Amani Abeid Karume, Mzee Mkapa aliamua kuunda jopo la Watanzania ambao aliwatuma nje ya nchi. Jopo lile lilikuwa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, wakati ule akiwa waziri wa mambo ya nje wa Tanzania, Mheshimiwa Ali Mohamed Shein akiwa waziri wa sheria na utawala bora Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini nikiwemo na mimi nikiwa waziri wa kazi, ajira za vijana, maendeleo ya wanawake na watoto, pamoja na wenzetu kadhaa kina Brigedia Mwakanjuki. Na alitupa kazi ya kwenda nchi mbalimbali duniani kuelezea yaliyotokea, lakini pia kuelezea tulivyojipanga kwenda mbele na kuondoa tatizo lililojitokeza. Katika kuifanya kazi hiyo nilijifunza mambo mengi ya siasa na diplomasia, pamoja na hekima ambayo wakuu wa nchi wanapaswa kutumia kunapotokea changamoto hasa za kisiasa. Hatua hiyo ndiyo iliyoleta mwafaka wa kisiasa Zanzibar na nchi kwa ujumla kuendelea na shughuli zake bila vikwazo vya ndani wala nje vya kimataifa. Kwa tulijifunza mengi kutokana na Mzee Mkapa. Na asingefanya hivi hatujui tulikuwa tunaelekea wapi. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, baada ya kustaafu wengi tulidhani Mzee Mkapa angepumzika, lakini haikuwa hivyo. Aliendelea kujishughulisha na masuala mbalimbali ya kikanda barani Afrika na kwenye mataifa mengine ulimwenguni. Sote tunakumbuka wakati mauti yanamkuta Mzee Mkapa alikuwa msuluhishi wa mgogoro nchini Burundi na mwenyekiti wa jukwaa la viongozi wa Afrika kama ilivyosemwa hapo awali. Nimefurahi kuona kwa viongozi wenzake au wenziwe wa jukwaa hilo akiwemo Rais mstaafu Olusegun Obasanjo wanafuatilia kongamano hili kwa njia ya mtandao. Ndani ya nchi, Rais Mkapa aliendelea kutoa mchango wake kupitia taasisi aliyoianzisha. Taasisi hii inatoa mchango mkubwa kwa nchi yetu, hususan katika sekta ya afya kama ilivyoelezwa na wengi hapa.
Ndugu zangu, kwenye kitabu cha wasifu wake Mzee Mkapa amekiri kuwa wazo la kuanzisha taasisi ya Benjamin Mkapa alilipata kutoka kwa Rais mstaafu wa Marekani, Mheshimiwa Bill Clinton. Hivyo basi, mniruhusu kutumia jukwaa hili kumshukuru na kumpongeza sana Rais mstaafu Clinton kwa kumshawishi hayati Mzee Mkapa kutekeleza wazo hilo. Nina taarifa kwamba Mheshimiwa Clinton naye, lakini wote tumeona kwamba naye anashiriki kongamano hili kwa kupitia njia ya mtandao, na kwa niaba yenu nimshukuru sana sana. Aidha, kwa namna ya pekee nashukuru na kuwapongeza wadau na wahisani wote ambao wamekuwa wakiunga mkono kazi zinazofanywa na taasisi ya Benjamin Mkapa kwa kutoa kiasi cha shilingi bilioni 198 hadi kufikia mwezi Juni 2021. Na wasihi sana muendelee kuiunga mkono taasisi hii. Na katika hilo nitumie fursa hii kuipongeza sana taasisi ya Benjamin Mkapa kwa kubuni wazo la kuanzisha mfuko wa uwekezaji, lakini nimepata jina zuri kutoka kwa mdogo wangu Dr. Hussein Ali Mwinyi, mfuko wa wakfu. Hili ni wazo zuri ambalo sio tu litatoa uhakika wa taasisi kuendelea na kazi zake, bali pia linaendelea na msimamo wa Mzee Mkapa kuhusu umuhimu wa kujitegemea. Kwa msingi huo, serikali inaunga mkono kuanzishwa kwa mfuko huu na ni ahadi yangu kwamba serikali itachangia. Na wasihi wadau wengine nao kuchangia ili kuukuza mfuko huu. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, muda mfupi uliopita umefanyika mdahalo wenye kauli mbiu huduma za afya kwa wote, urithi wa Rais Benjamin William Mkapa katika kujenga mifumo imara ya sekta ya afya. Mjadala huu ni muafaka na umefanyika kipindi sahihi. Hayati Rais Mkapa alikuwa muumini mzuri wa masuala ya afya kwa wote. Kwa upande mwingine, kama mnavyofahamu, hivi sasa serikali pia ipo kwenye mchakato wa mfumo wa kutoa huduma za afya kwa wote kupitia bima ya afya kwa wote. Na kwa sababu hiyo, nimefurahishwa sana na majadiliano yaliyofanyika hapa. Nina uhakika wataalamu na serikali tutakapoyafanyia kazi yale yaliyozungumzwa hapa, yatasaidia sio tu katika kurahisisha kufikia utoaji wa huduma za afya kwa wote, lakini pia kuboresha upatikanaji wa huduma za afya nchini. Na hapa nataka niwe mkweli, binafsi natamani na kwa hakika nitafurahi sana endapo majadiliano yaliyofanyika yatatuwezesha kuboresha huduma za afya ya uzazi na afya ya mtoto, kwa kuwa masuala haya ni ajenda ya moyo wangu. Sambamba na hayo, naamini majadiliano yaliyofanyika yatatuwezesha kukabiliana na changamoto nyingine za afya zinazokabili nchi yetu na dunia kwa ujumla, ikiwemo mlipuko wa ugonjwa wa Uviko 19 au COVID-19. Kuhusu janga hili la Uviko 19, serikali inaendelea kumtaka kila mwananchi kuchukua tahadhari za kujikinga na ugonjwa kwa kufuata maelekezo ya wataalamu wetu wa afya, kwa kuwa kinga ni bora kuliko tiba, samahani. Na kwa upande mwingine, serikali tunaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kukabiliana na ugonjwa huu, ambapo kwa sasa tunakamilisha taratibu za kuagiza chanjo kwa ajili ya kinga. Mwelekeo ni kwamba kila atakayehitaji huduma ya chanjo iwe inapatikana, na kama nilivyosema kabla, kuwa chanjo hiyo ni ya hiari. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kuomba wadau wa afya kuunga mkono jitihada hizo za serikali. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, Nimehakikishiwa kuwa kongamano hili litakuwa linafanywa au linafanyika kila mwaka. Kwa sababu hiyo, haitakuwa vyema kumaliza kueleza yote yanayomhusu Mzee Mkapa leo hii, hasa kwa kuwa mzee huyu tulimfahamu kama kiongozi wa serikali, lakini vile vile kiongozi wa kisiasa. Tuna mengi ambayo tungeweza kumwelezea. Wengi wamesimama kumwelezea, lakini ukiangalia maelezo yao yanayokutana ni machache kuliko yale ambayo hayakutani. Kwa mzee huyu ana wigo mpana wa kuelezwa mambo aliyoyafanya katika dunia hii. Hivyo kwa leo ningependa niishie hapa. Hata hivyo, kabla sijahitimisha, napenda kurudia kuishukuru taasisi ya Benjamin William Mkapa kwa kuandaa kongamano hili la kumbukizi ya maisha ya hayati Rais mstaafu Benjamin Mkapa. Nataka niwahakikishie kuwa serikali itaendeleza ushirikiano uliopo, ikiwemo katika kutekeleza mpango mkakati wa taasisi hiyo wa tano wa afya unaotekelezwa katika kipindi cha miaka 5 ijayo ambao mmezindua hivi karibuni. Kwa bahati nzuri, yote yaliyomo kwenye mpango mkakati wenu yamo pia kwenye mpango wetu wa tatu wa taifa wa maendeleo wa miaka 5 wa mwaka 2021 22 hadi 2025 26. Kwa mama yetu Anna Mkapa pamoja na familia, nataka niwahakikishie kwa serikali ipo na itakuwa pamoja nanyi kwa kila hali. Na hapa nataka niwape taarifa ndugu zangu washiriki wa kongamano hili kwamba mbali ya mimi kumfahamu Mzee Mkapa, lakini nimebahatika pia kulelewa na wote, Mzee Mkapa na Mama Mkapa. Mzee Mkapa nilisafiri naye mara nyingi nikiwa waziri wa kazi, vijana, maendeleo ya wanawake na watoto katika mikutano ya kimataifa. Na mara nyingi alipenda nisafiri naye kwenye ndege yake. Wakati wa safari alinifunza mengi sana. Lakini kwa upande wa pili, Mama Mkapa, mimi nilikuwa mjumbe wa bodi ya taasisi ya Mama Mkapa ya Fursa Sawa kwa Wote au EOTF. Nilifanya naye kazi kwa miaka 4, 1996 hadi 2000. Lakini ilikuwa ni Mama Mkapa na wajumbe wenzangu wa bodi walionishawishi sana kuingia kwenye shughuli za kisiasa. Hivyo mwaka 2000 nikamuacha kwenye taasisi nami nikaingia shughuli za kisiasa. Kwa hiyo namshukuru sana Mama Mkapa. Dr. Hussein hapa alisema alivyo leo ni matunda ya Mzee Mkapa. Kwa hiyo nilivyo mimi leo ni matunda ya wengi sana, lakini pamoja na Mzee Mkapa na Mama Mkapa. Kwa marafiki zetu na wahisani na wadau wetu wa maendeleo, na wasihi muendelee kushirikiana nasi na kuiunga mkono taasisi ya Benjamin William Mkapa ili iendelee kuwahudumia mamilioni ya Watanzania. Nimefurahi na kupata moyo kuona waheshimiwa mabalozi pamoja na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa wako hapa pamoja nasi wakishirikiana na taasisi hii. Hii ni kuonesha jinsi mnavyoithamini taasisi hii ya Benjamin Mkapa. Waheshimiwa mabibi na mabwana, napenda nihitimishe sasa hotuba yangu kwa kutumia maneno ya aliyekuwa kiongozi wa India Mahatma Gandhi, ambaye aliwahi kusema na ninanukuu, "Great men never die, and it is up to us to keep them immortal by continuing the work they have commenced." Akimaanisha kuwa watu wa viongozi mahiri huwa hawafi na ni juu yetu kuwahuisha au kuwafanya waendelee kuishi kwa kuendeleza kazi walizozianzisha. Kwa hiyo niwasihi ndugu zangu, twende kuendeleza mambo mazuri yaliyoanzishwa na mzee wetu Benjamin William Mkapa. Serikali huwa tuna ahadi yetu ya kuyatunza na kuyaendeleza mema yote yaliyofanywa na viongozi wa awamu zote zilizotangulia na kuleta mema mapya. Na katika hilo tunatambua kuwa viatu vyao ni vikubwa sana. Si rahisi sisi wa leo kuvivaa, lakini tutajitahidi. Naomba niwaage tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Your Excellency, thank you very much.